Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Products Limited, ambaye tunatengeneza vipodozi hivi hapo unavyoviona mbele yako na vingine ambavyo vinapita kwenye skrini yako. Ni vipodozi vya asili ambavyo vipodozi hivi vimetengenezwa kwa kutumia mazao mbalimbali ya nyuki, matunda mbalimbali, lakini pia na mafuta ya asili. Na vipodozi hivi vimeonyesha uwezo mkubwa sana wa kuweza kuisaidia ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Lakini inawezekana pia ngozi yako imeumia aidha kwa kutumia viambato sumu, lakini imepata tu shida ya matatizo ya ngozi mbalimbali kama mapunye, mba, utangotango, madoadoa, ukurutu, fangasi, muwasho wa ngozi. Basi jibu lipo kwa vipodozi vya Grace, na vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka ya Mangimangi, kwenye supermarkets, kwenye popote, yani ukienda tu vipodozi utavipata. Lakini kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho, tunatazamana na geti la kutokea madaladala. Ukiona mbele yako utaona kuna jengo moja zuri sana matata la vioo. Ukitupa tu jicho pale gorofa ya kwanza, basi utaona kuna bango kubwa la Grace. Hapo ndipo zilipo ofisi za Grace, zinafunguliwa kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Ofisi hizi hazifungwi, kwa hiyo siku zote Grace tuko wazi, yani Jumatatu mpaka Jumatatu.
Grace Organic Lotion Garlic and Honey ni lotion ya asili kwa ajili ya mwili iliyotengenezwa na vitu vya asili yenye mchanganyiko wa asali, parachichi, mafuta ya mawese, nazi, aloe vera, tango na vitunguu saumu. Grace Organic Lotion Garlic and Honey itaifanya ngozi yako kuwa na afya bora, nyororo na ya uhakika wakati wote. Huondoa makunyanzi mwilini, huondoa magaga, fangasi sehemu za siri, kuungua na cream, na pia hutumika kwa steaming ya nywele. Jipatie Grace Organic Lotion Garlic and Honey kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782 805777 au 0758 999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoa is the way to go.
Grace Organic Herbal Shampoo and Conditioner ni shampoo ya asili yenye mchanganyiko wa aloe vera na mimea ya asili. Huzuia nywele kukatika, hukuza nywele, huondoa mba, hufanya nywele ziwe laini na kung'aa wakati wote. Jipatie Grace Organic Herbal Shampoo and Conditioner kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758 999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoa is the way to go.
Grace na Asili Yangu haikosi kutembelewa na wageni. Leo tuna mgeni ametoka mbali. Huko mbali ni wapi? Katokea kanda ya Ziwa. Akasema leo anahitaji kuja katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Anasema na mambo mengi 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 ya kuongelea kuhusiana na wateja mbalimbali ambao wametumia vipodozi hivi vya Grace na kanda ya Ziwa, yani imezizima. Hakuna namna ambayo unaweza kumwambia mtu yoyote wa kanda ya Ziwa kuhusiana na vipodozi vingine, anakuambia vipodozi vyake ni vya Grace tu. Na ndio maana umeona leo amechukua hatua hiyo ya kuweza kutembelea katika ofisi hizi za Grace. Mr. Peter, nimeanza hata kulitaja jina lako.
Naam.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu anatamani kukufahamu, unaitwa nani, umetokea wapi? Alafu sasa baada ya hapo tutatokea hapo kuelewa ujio wako hasa uliokuleta katika kipindi hichi cha Grace na Asili Yangu ni nini. Tuanze kujitambulisha kwa majina.
Sawa, kwa majina naitwa Peter Kaijage, nimetokea mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini makao makuu ambapo nipo Tabora. Kwa hiyo nikasema hapana, lazima niende nifike ofisini nitoe shuhuda na mimi niseme kile ambacho nakutana nacho huko wakati naenda mtaa kwa mtaa.
Umemsikia alivyosema, amesema kwamba amekuja ili atoe ushuhuda wakati anaenda mtaa kwa mtaa. Anaenda mtaa kwa mtaa kivipi wakati yeye amesema kwamba anakuja kutoa shuhuda? Lakini pia ni ngoja tu mimi nikuweke vizuri kwamba huyu Peter Kaijage anaitwa Peter Kaijage, Mtakatifu Peter Kaijage, Bishop Peter Kaijage, yani ana majina yote kama ya kwake, yani majina kama yote, hata change inarudi, si ndio?
Bila shaka.
Yeye ndio agent mkubwa, kwa Kiswahili tunasema ni wakala wa kanda ile ya Ziwa. Yani ukihitaji bidhaa kwa bei ya jumla, yeye ndio anayehusika katika kanda ya Ziwa, yani Shinyanga yote yake, Tabora yote yake, Mwanza yote yake, Musoma, lakini na vitongoji vyake huko Kahama, Geita, Katoro mpaka Bukoba, yani kanda yote hiyo inamuhusu Peter Kaijage, Bishop Peter Kaijage, yani ana majina kama yote.
Yeah.
Peter, karibu sana.
Naam. Asante, nimeisha karibia. Na nasema kuna ile zamani wana chakula kipikwa nakwambia mtoto atumwi dukani.
Yeah.
Unajua ile ulikuwa unapikwa ukipikwa wali jioni. Hakuna mtoto anayetumwa dukani. Wote tunachezea pale pale.
Afu tulikuwa tunakula ile kula mbakishie baba.
Kwa hiyo inaitwa gombania goli.
Gombania goli. Naikumbuka hiyo.
Kwa hiyo yani hiyo hata usingizi usinzii.
Ama nikumbusha mbali wewe.
Yaani kifanya tu kidogo unaweza kuchapiga.
Sasa mimi niko na tabia mbaya. Wakati tukiwa tunakula kile kula mbakishie baba, tunaita kula mbakishie baba. Yaani kulele tunaita ile kombo lile. Kombolela ambao sasa hivi kuna sehemu moja hivi kuna mtu anatengeneza linaitwa kombo. Yaani ule mkono ule ukishika hivi, ukidaka hivi. Yaani ile ukiweka mdomo.
Linaenda lote.
Sasa mimi niko na tabia mbaya, nikiona chakula kinakaribia kuisha. Mwenzangu ana tabia mbaya, mimi niseme.
Unapiga chepe huku na huku.
Huku na huku wapi nafahamu kuna tabia mbaya. Na sasa mtu mwenye jeuri ale cha chakula chenye mate bwana, na watu wakati ule unajua mambo ya ubwabwa na maharage. Mtu angalie cha mate yako la nini?
Yeye anapiga. Hai.
Anapeleka.
Hata ndicho nasema kwamba katika hii gombania goli kwamba tunamtaka mtazamaji hebu akae, asitume dukani.
Asikilize.
Asikilize. Yaani asitume dukani, yani asikilize gombania goli.
Gombania goli. Yeah.
Kwa nini naita gombania goli? Kama alivyonitambulisha, mimi ni wakala wa hizi bidhaa. Na uwakala huu niliupata baada ya kuanza kutumia hizi bidhaa. Baadaye nikasema sasa hivi nimetumia halafu zimenipa matokeo. Alafu kwa nini nisifanye kazi na hii kampuni baadaye na mimi nikaelimisha watu wengine kutokana na hizi hizi bidhaa, na sifanye kampuni nyingine yote zaidi ya hizi. Na huko mikoani ninapoenda, inaposema mtaa kwa mtaa, zinaliwa kama nyama.
Hatari.
Yaani ushaona bucha,
Sio kuku tena. Nyama.
yani nyama. Ushaona kwa mfano ni kama hapa Dar es Salaam wanasema kwa takriban ya machinjioni pale kwa siku anaweza wakadondoka ng'ombe 700, 1000.
Yeah. Yeah.
Alafu kila mtaa unapita unakuta bucha. Alafu bucha halilazi nyama. Kwa watu wanakula bidhaa manyama.
Kama nyama.
Tena kama nitumie nusu kilo
Watu kanda ya Ziwa watu wanakula bidhaa za Grace kama nyama.
kama nyama.
Yaani wala hata simu ikiita ukiona tu inaita wewe kata. Hebu sikilia hapa leo amesema kwamba gombania goli, si ndio?
Gombania goli. Yaani mtoto asitumwe, yani usitumwe, yani unajua kuna kipindi nilikuwa naangalia sana movie.
Simu dukani.
Yaani unaweza kuangalia movie afu ukashika kikombe cha chai mpaka kikapoa kwenye mkono. Wewe kwa macho tu umefanya hivi. Sababu vinapita vitu vinapita vitu vinakuhamasisha. Kwa hicho ambacho tunachoongea, wanakula kama nyama.
Nyama.
Kwa nini unakula kama nyama? Unajua nyama ni kitu ambacho kinapendwa sana. Kinapendwa sana, ndio maana imefika wakati hata madaktari wanasema usile nyama nyingi. Ni kwa sababu gani? Ni kitu kinapendwa. Ndio maana nimekitolea mfano, wanakula kama nyama.
Yeah. Kama nyama, yes, yes.
Kwa hiyo bidhaa hizi zinapendwa. Na nyama inapendwa kwa sababu ya utamu wake, iwe imechomwa, iwe imebanikwa, iwe imekaangwa, si imepikwa rosti, si imerostiwa.
Imekaangwa, imerostiwa. Yeah.
Unajua hata kwenye Biblia ukisoma anasema Mungu anaambia hebu nichomeeni, afu ile harufu niisikie.
Jamani, tuko na bishop hapa akiongeongea sana mambo ya Biblia, msimshangae ni bishop, alafu anajiita jina jingine Mtakatifu Peter.
Mtakatifu Peter, nisiye na dhambi kabisa. Si unaelewa? Kwa hiyo sasa nyama nimeifananisha na hiyo kwa sababu watu wanakula.
Aya, Yeah.
Na unapokula nyama unasikia burudiko, unasikia raha. Sasa hii watu wanakula kwa sababu inawapa matokeo. Mmoja wa watu hao ni mimi, ambayo ilinipa matokeo bila wasiwasi. Tumekutana kwa kusema mbona umekuwa kijana? Sio, unaelewa?
Yeah.
Moja, Naanza sasa hapo. Moja ya vitu ambavyo vilinifanya nianze kutumia Grace ni sabuni.
Ngoja kwanza Peter. Ona tuanzia katikati bwana. Moja ya kufanya uanze kutumia vipodozi vya Grace ni sabuni, si ndio?
Ndio.
Ulizisikiaje? Ulilala tu hivi ukaamka ukaota kuna sabuni au ulivijuajuaje? Kwa sababu unajua nini? Ushuhuda huu unaotaka kuutoa, kuna namna moja ama nyingine uko mikoani mingine unaweza kujikuta watu nao wanakamatia fursa kama uliokamatia wewe.
Ndio.
Sasa natamani kujua ulijuaje? Yani siku ya kwanza ni kuisikia, sijui niseme kuisikia, sijui niseme ulijuaje hii bidhaa, alafu ndo tutokee hapo mpaka ukaenda ukainunua hii bidhaa.
Pamoja na kwamba mimi nilikuwa pia ni mfanyabiashara, lakini nilikuwa sifanyi biashara hii.
Yeah.
Mimi nilikuwa nafanya biashara ya mitumba. Nilikuwa nauza mitumba pale Makumbusho, hakuna mtu ambaye anifahamu. Kwa ilikuwa duka langu, yes, na kwa duka langu kubwa la mtumba.
Mimi mwenyewe nilikuwa mteja wako. Yeah.
Sasa kuna kipindi nilikuwa natembelea wao machinga wadogo wadogo wanaopanga bidhaa zao kwenye meza. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na vipele vya ndevu vilikuwa vinanitoka sana nikiwa nanyoa.
Yeah.
Kwa hiyo vile vipele vikapelekea niende kwa wale baadhi ya wamama wanaouza bidhaa zao kwenye zile meza.
Yeah.
Nikauliza, hizi sabuni zilizopo ni sabuni gani ambayo inaweza kunisaidia kutoa vipele vya ndevu?
Yeah. Uh-huh.
Basi wakanishauri bidhaa mbalimbali. Kipindi hicho bado hata tujajuana, sijakufahamu na wewe bado hujanifahamu.
Yeah.
Sijafahamu hii kampuni ni ya nani. Wakanishauri nitumie sabuni ilikuwa inaitwa Zoa Zoa Manjano.
Yeah. Sawa.
Ile Zoa Zoa Manjano wakasema, hii bwana, ukimaliza kunyoa usikubali wakupake zile sabuni zao au mafuta yao.
Yeah.
Wewe chukua tu hii hapa ya sabuni, itengeneza tu povu, jipake tu mwenyewe. Ila walikuwa wafahamu kwamba mimi hata sasa hivi unavyoniona hizi ndevu, huwa sinyoagi ndevu zangu saluni. Tokea kipindi ambacho nimeanza kutumia bidhaa za Grace kwa upande wa sabuni, sikuwahi kunyoa tena ndevu zangu saluni.
Tumia hizi bidhaa za Grace. Wa sabuni ya.
Kwa sababu gani? Saluni baadhi yao mpaka nakumbuka kipindi mpaka na mimi nikafungua saluni na nikaweka hizi bidhaa na watu wakawa wanakuja wengi sana na wanapata matokeo mazuri. Unapoenda kunyoa, ndio maana kwa wewe hapo unatazama, kama ni wa kiume, hakikisha unapoenda kunyoa yule kinyozi ana sabuni ya kuoshea ya Grace Zoa Zoa ama Grace Aloe Vera ama asali. Pili, ana shampoo, na penda kuja kuizungumza shampoo ya Grace. Pia awe na shampoo ambayo akimaliza kukuosha, akimaliza kukunyoa lazima akuoshe na ile shampoo. Kwa sababu gani? Watu wengi tuna malalamiko ya matokeo mabaya ya bidhaa. Kwa sababu gani? Tunachanganya madawa.
Madesi.
Unatoka nyumbani kwako umeoga kwa sabuni ya Zoa Zoa, unaenda saluni unanyoa, anakupaka sabuni nyingine, alafu unarudi nyumbani kwako unaoga tena Zoa Zoa.
Nyingine.
Si ndio? Yaani ni vitu ambavyo unaona mbona Zoa Zoa haina matokeo? Ni kwa sababu wewe haujafanya nini?
Au baki njia kuu.
Au fuati njia kuu. Na kuna saa nyingine aidha unajua ama haujui.
Kama hujui.
Kwa hiyo nikushauri kwamba hata wewe unaenda kwenye masaluni, hakikisha kwamba yule kinyozi ana shampoo, ana sabuni. Kama hana hivyo vitu, mwache tu akunyoe tu kawaida, afu nenda kajipakie nyumbani kwako. Nikagundua hicho kitu.
Lakini Peter, mimi napendaga kitu kimoja. Sabuni huwa sipendi mimi mambo ya kushare share. Sipendi.
Ndio.
Kwa sababu siku hizi pia kuna kasabuni kakimini aka kanabebeka aka
Ndio nilikuwa nakuja huko sasa. Kwa sababu gani? Unajua wewe upendi, lakini kuna baadhi ya saluni tukubali au tukatae, yeye atakuta na sabuni hii moja.
Moja.
Hiyo hiyo moja. Sasa wanasema family life, hata kama na hiyo moja.
Yeah.
Si anawaogesha watu wengine wengi, basi tukute hata na hii. Si ndio? Sasa tunaenda baada ya hii kuja ikawa ni mkombozi. Mimi mpaka ukiangalia kwenye begi yangu hii nawekaga tu hivi. Hakuna anayejua kama nimebeba kitu chochote.
Yeah.
Kwa hiyo nikienda labda kwenye saluni ambayo najua kabisa hapa siwezi kuipata hii, natembea nayo hii kimini.
Kimini.
Naweka tu mfukoni pap, ama kwenye wallet nakaweka tu tap. Sababu unajua kwenye wallet sasa hivi tuna dola dola tu, hatuna zile shilingi shilingi. Kwa hiyo zinasaidia mfuko usitune sana. Kwa hiyo hii kwenye dola sasa hivi tuna zile ndefu ndefu, hatuna zile ndogo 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 zile.
Nyodo wewe. Kwa siku unatembea na dola tu mwenzetu.
Sasa hivi na dola mama, ukiwa kwenye kampuni kuna nini tena?
Asante. Asante.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa ile sabuni baada ya kuichukua, nilichokifanya nilienda nyumbani kwangu. Dodoki nikalichukua, nikachovya chovya, nikapata ile povu. Unajua Zoa Zoa Sabuni yake ina povu jingi na la kutosha.
Sana. Yeah, unatakiwa ujiandae kwenye maji pia.
Ya.
Aha.
Pap pap pap, najipakaga huko. Alafu na mashine yangu ya ndevu.
Ngoje, unachukua dodoki.
Nachukua dodoki ama sponge, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama siko nyumbani, labda niko safarini, sababu mimi ni mtu wa kutembea, naweza nikachukua sponge tu laini, nikachukua maji kidogo nikalowanisha kwenye sponge, nikachovya chovya kwenye sabuni.
Mhm. Sawa. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sabuni inatengeneza povu.
Mhm.
Ikishatengeneza povu najipaka tu hivi
Mhm.
kwenye ndevu zangu.
Mhm.
Nikishajipaka na mashine yangu ambaye aliniachia mzee, anambia mwanangu, ukikua na utakuwa unatumia hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naanza kujishevu mwenyewe. Mpaka leo huwezi kuniona na kipele hata kimoja, hata dalili ya kipele.
Okay, uko vizuri. Ya, hata dalili.
Na umri wangu ni mkubwa, mimi ninanyoa na kiwembe, hii kiwembe kabisa kwenda kununua dukani, wembe kama wembe, naitoa kwenye ganda, naiweka kwenye mashine, ninanyoa hivi.
Mm.
Siweki poda, siweki spiriti, siweki chochote, ni povu la sabuni ya zoa zoa peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa nikaenda ile ikanipa matokeo. Matokeo gani? Nikakuta yani ngozi yangu hapa ni yani ni laini, hadi ndevu zinapoanza kuchipuka unakuta yenyewe pia ni laini, yani zinachambuka.
Mm. Yeah. Mm.
Utakuta mwingine kwa mfano kama ndevu zimefikia hapa, utakuta ni muda wote anajikuna kwa sababu gani?
Yeah. Anajikuna. Yaani, kumbe mtu anafanyaga hivi, kumbe ni mimi najuaga zile swaga. Mtu anaona tu acheze cheze tu, kumbe anakuwa anajikuna anawashwa.
Hamna cha swaga mama. Mama, yani unajua swaga hapo tunavyoongea.
Mm.
Kuna mwingine ana upele sehemu fulani. Mimi nakuta labda ameingiza mkono mfukoni anahesabu hela.
Mm, lakini kumbe mambo fulani.
Ila anafanya yake.
Yeah.
Au utakuta amekaa hapa labda anafanya hivi, kumbe ni anajikuna.
Mm.
Yani kuna namna unaweza kukuta labda ni pozi, lakini hakuna.
Yeah.
Wanaume wengi tunaopenda kufanya hivi, utakuta mtu amekaa anafanya hivi, sio masikitiko. Ni ndevu zinamuwasha, yani zinamwambia kwani zinamwambia bwana, nimekuwa nipeleke nikanyolewe tena.
Mm. Nikanyoe. Okay.
Na utakuta mwingine anapoenda kunyoa tuone kwamba hakuna adhabu kubwa anayoipata kama siku anaenda kunyoa.
Yeah.
Kwa sababu yule anayetumia mashine hawezi kukopa mashimo yote ya vipele kwenye uso wake.
Mm. Mm.
Kwa utakuta sasa amekutana na yule ambaye naye pia hajali mteja.
Mm.
Utakuta amebandikwa tu poda pa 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 ni kwa ni anakwanguliwa.
Yeah.
Utakuta ametoka hapo ni madamu, yani ana madamu mengi. Yaani paka utakuta saa nyingine utakuta hata wengine tunaenda tuna mashine zetu. Ndio maana mimi mara nyingi situmiagi hicho kitu.
Yeah.
Natumia wembe kabisa. Na mara nyingi wengi wanaotumia nyembe kwenye kushevu, wengi wana matatizo ya vipele.
Mm.
Kwa sababu gani nasema vipele?
Mm.
Na ni nyembe imemsababishia vipele. Lakini sio kweli, ni kwa sababu tu ya matumizi baada ya kushevu nini, kabla ya kushevu ulitumia kitu gani? Si ndio? Utakuta mwingine anatumia sabuni ya kipande ama sabuni ya unga. Ni chap chap, wewe unaweka sabuni ya unga hapa kwenye ngozi ama ya kipande, alafu ndio ije ushevu.
Ni elimu Peter.
Utakuta mwingine kwenye
Watu leo wakipata elimu nzuri ya kwamba sabuni ya kuogea ni sabuni ya kuogea na sabuni ya kufulia ni sabuni ya kufulia, watu tusingekuwa na matatizo ya ngozi Peter, nakwambia kabisa.
Yeah.
Elimu ya mtu mradi tu anaona tu hichi kitu kinatoa povu, basi anajua hichi unaweza ukakiweka wapi.
Elimu. Hicho tunaweza kuweka mwilini.
Sio kweli. Tunaendelea kupata elimu kwako.
Sasa utakuta mwingine sasa anaenda kwenye hizo saluni ambazo sasa hivi kuna vitu vinaitwa, sitaki kutaja kwa jina.
Yeah.
Utakuta mwingine wanapaka hivi, imagine unapaka kitu kwenye mwili wako ambacho baadaye mtu anatumia aidha kijiti tu anakuangua tu hivi hivi, ujiulizi kwamba hiki kitu nilichopakwa ni kitu gani ambacho kinaenda kuunguza ile nywele mpaka mimi sipaki vile vidude, sipaki kabisa.
Anafanya kinaenda kuunguza ile nywele na nywele.
Na yani anapaka utakuta mtu yani tafikiri sio kitu gani.
Wazungu wametudanganya.
Sio, umeelewa? Lakini kwa sababu ni vitu ambavyo watu wanasema sio ni teknolojia, sio ni ukisasa, umetoka nje.
Vimetoka nje, vimetengenezwa na wazungu. Kwa hiyo kitu chochote cha mzungu Mtanzania akiletewa hapa naamini.
Moja kwa moja.
Mm.
Nakumbuka vile vitu vilivyoanza kuingia, nilikuwa bado katika umri wa kuanza kutoka ndevu. Ndio vilianza kupromotiwa, vinaletwa mtaani, tumia sio hiki, na wengi wakawa wanaliweka kwa unaweza kukuta mtu nywele, yani alikuwa na ndevu lakini amepaka lile pale, dakika sifuri amekwanguliwa tena na kidole. Ndevu zote, nywele zote zinaondoka.
Mm.
Kumbe ile kitu baadaye inakuletea madhara.
Mm.
Ndio hapo utakuta kijana mdogo ana mapele, kijana mdogo, vijana wengi sasa hivi wanasema tunafuga zile clothes.
Mm.
Sio kwa sababu wengine wanapenda, ni kwa sababu mapele yanamsababisha hata akienda saluni kwake kunakuwa ni Mateso.
Mm.
Anakwanguliwa, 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 kufika pale anamaliza anatandikwa spirit. Unajua spirit inavyowasha.
Inauma.
Anaweka spirit, utakuta mtu yani amemaliza inauma, yani anamaliza kunyoa lakini uso umekakamaa.
Tafadhali uwashe, inauma.
Au utakuta pale hivi mimi nawaonaga, utakuta ni kinyozi labda anapicha hivi, utakuta mtu kabisa anapinda hata na mdomo.
Maumivu.
Mashine anasikilizia. Kipele kiko hapa, kipele kiko hapa, kipele kiko hapa, kipele kiko hapa. Atakwepa vingapi? Kwa sababu mtu anapenda tu tanashati, haina namna.
Mungu atusaidie.
Hata akipaka yale madudu yake pia naye pia atapitisha kijiti pale pale. Kwa naye pia ni atamkwaruza tu.
Alafu mbaya zaidi, ndio unaweza kuwa unapanguliwa kwenye ngozi, lakini kuna namna ambayo unaivuta inaingia kwenye pua na kuna namna ambayo inaingia kwenye macho. Ndio maana unakuta sasa hivi sio kwamba watu zamani, mbona wazee wa zamani walikuwa wavai sana miwani mpaka wanazeeka na uzee wao, mzee anaona vizuri.
Ndio.
Lakini tuangalie leo sisi, hata mtoto mdogo tu aliyezaliwa leo, baada ya siku mbili tatu unakuta mtoto kavalishwa miwani. Kwa sababu gani?
Kavalisha miwani.
Wale pia wanapata hizo sumu kupitia wakina mama ambao wanapaka. Kwa hiyo katika uumbaji wake mtoto anaanza kuathirika macho toka akiwa tumboni mwa mama yake. Sasa haya madawa mengine ambayo Mungu wangu, Mungu atusaidie tu. Ni elimu, lakini ni elimu.
Ni elimu. Ya. Kwa hiyo sasa mimi tokea siku hiyo mpaka leo nilichogundua hiyo siri kwamba okay, hii kama inatengeneza manjano, baada ya kwenda saluni wakanipaka zile nani zao, sasa hivi situmii ile, natumia sabuni yangu ya manjano.
Ulipogundua hiyo siri.
Kama nimekosa natumia asali ama natumia aloe vera. Zote kwangu zina matokeo mazuri kabisa. Na ninarudia tena, sinyoi ndevu zangu na mashine, na si kwa sababu nina vipele, ni kwa sababu ninatumia mwenyewe katika kujinyoa, najitengeneza mwenyewe.
Unajitengeneza mwenyewe kiasili. Kwa hivyo vya wazungu ugusi kabisa.
Vya wazungu kuna mahala haviepukiki, lakini sio katika bidhaa. Yaani kuna vingine vingine vya unaweza kusema hivi kama vya kunywa hivi, lakini wenyewe pia unakuta una njia gani ya kuweza kupambana navyo, lakini sio vitu ambavyo ninaviendekeza.
Yeah.
Lakini kwenye upande wa bidhaa, kwa mfano, siwezi kwenda kununua mafuta yoyote. Nina kijana wangu tokea amezaliwa, sasa hivi ana mwaka mzima, kale kajamaa hakajawahi kugusa bidhaa yoyote nje ya Grace tokea amezaliwa.
Kale kajamaa kale. Katoto we.
Sabuni ya kuogea kwake ni manjano, mafuta ya kujipaka My Baby Can, nywele zile pale zile kubwa zile pale, anambia mama mtie shampoo, anapiga shampoo, naona katoto yani kamewaka kapo hivi.
Sabuni green njano. Mafuta my baby. Kana nywele nzuri. Yeah.
Kwa sababu gani? Nimetambua siri. Umeelewa? Hiyo hapo nimeanza kwenye sabuni.
Yeah.
Pia sabuni nizungumze kwa wale ambao unajua kuna wala tuacha tutoe wazi. Umesema watu wasiende hili gombania goli.
Yeah.
Kuna kunyoa nywele zilizo sehemu ya vificho, yani sehemu za siri.
Yeah.
Si ndio? Hiyo mara nyingi hauendi saluni. Hiyo unaenda mwenyewe.
Hiyo wewe mwenyewe yeah.
Hiyo ni wewe mwenyewe. Unajifanyia service mwenyewe.
Yeah.
Pia huwa natumiaga sabuni. Kwa sababu gani? Watu wengi wanafika wakati hata sehemu zao za siri wanapaka vitakataka vingine. Unakuta vijana wengi humu wana fungus. Utakuta kijana ameanika boxer nje, ile boxer imesimama kama jani la mgomba hivi. Yaani ishapigwa fungus. Yaani ishapigwa, utakuta hata nje haianiki. Yaani inatundikiwa ndani. Humu ameshaharibika.
Kwa hiyo ina maana humu ameharibika mpaka box inaharibika.
Mpaka boxer inaharibika. Sasa unajua vijana wetu wa siku hizi kwenda boxer kufua siku tatu.
Wiki moja
Kalitinga hapo akilivua hapo
nyuma ya kamera kwa kina Freedom.
utakuta kalitinga pale, ukiona amepanda tu kwa dada anavutavuta tu suruali lisionekane. Ila lina siri zake. Kwa sababu gani? Wakati anajinyoa hizo nywele zake, kuna vitu ametumia ama kuna vitu hatumii kabisa. Sehemu za siri ni sehemu ambazo zipo laini. Zinahitaji katika kushevu, unashevu katika ulaini wake. Hata kuta mtu anachukua lipoda hata lipoda tu lenyewe alijui kama lipoda hii ni aina gani, anajimwagia tu pap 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 pap, kajibandika kama kwenye kwapa, anachukua tu mashine chwa chwa chwa. Hata huyu utakwenda kwenye kwapa, yaani mtoto wa kiume, yaani kwa kike naweza simzungumzie, lakini nazungumza kwa mtoto wa kiume ambaye ananitazama na anatusikiliza. Utakuta huyu tayari hata ni mweusi, hata singlet hawezi kuvaa. Anajua hapa nikinyanyua tu mkono wangu hivi, Arabi toba, watu wanaweza kukimbia.
Msitu.
Msitu, licha ya msitu anakuta amenyoa ila ana weupe ambao yani kama akitembea.
Ule weupe unaoonekana, kuna weupe unakuwepo, lakini pia kuna weusi ti.
Yes. Umeelewa?
Fanya hivyo.
Akifanya hivi, yani kama ametembea hapa na pale, ile kijasho, yani kukuwa na kijasho chembamba kikishuka tu, utasema afadhali harufu ya mguu wa kiatu kuliko ya kwapa.
Kuna watu wanajua kunuka.
Hatari. Yaani ukimpa shati jeupe, yani kumwambia miliki shati jeupe hili, hizo la mikono mirefu, alafu mwambie atembee labda kilomita hii moja ama nusu kilomita, akirudi utakuta hapa tayari pameshajenga duara, alafu duara ya njano, yani lishaharibika.
Moja.
Kwa sababu gani? Kuna maeneo ya sehemu za siri, licha ya hizi ndevu ambazo tunaziona, licha ya hizi nywele, kuna maeneo ya sehemu ya siri ambazo mimi huwa natumia bado sabuni hizi, na njia ni ile ile, utakuta zile fungus zinaanza kuondoka taratibu taratibu. Yani utakuta hata
Unanawia tu, sio kwamba unapaka. Maana hapa kuna mwingine hapa atasema, atakuwa anakusia na saa, ili mimi nipone haraka, ngoja nichukue sabuni nilipake niache povu nigandishe. Ananawia tu.
No, katika zile sehemu kuna mawili.
Kwa clear.
Kama anataka kushevu atumie povu la sabuni, anashevia na povu, asiweke kitu kingine chochote, si ndio?
Anashevia na povu. Yeah.
Kupaka asipake sabuni kwa sababu amesha shevia na povu.
Yeah, sawa.
Atafute yale mafuta ya avocado,
Grace avocado.
Grace avocado. Yani amemaliza kila kitu. Atakuja kunishukuru baadaye, hatokaa akaona fungus hata huyu.
Mmoja. Haya, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, tuko hapa na Mtakatifu Peter katokea kanda ya Ziwa, yeye anaishi Tabora. Anakuambia wewe ambao unasumbuka na fungus. Fungus kweli zinawasumbua watu wengi sana sehemu za huko. Kila mtu ananielewa anavyoongelea huko. Haya, sehemu za siri. Anasema yeye ili kuweza kuweka sehemu zake za siri ziwe salama wakati wote, wakati wa kushevu, kwa sababu kila mtu ana shevu bwana, hakuna mtu ambaye hatuendagi saluni. Hiyo unajifanyia service wewe mwenyewe. Yeye anasema huwa anapaka povu lake alafu anashevu kukiwa na povu. Akimaliza hapo ananawa vizuri, anachukua mafuta ya Grace avocado anayapaka na mambo yake yanakuwa mswano. Nafikiri umenielewa vizuri sana, mwenye sikio na asikie. Bye.